Sometimes lazima ujue mindset ya kuwa mwenye furaha kwenye mahusiano yoyote. Maisha ya mahusiano yasipokuwa yenye furaha yatakutesa. Maisha ya mahusiano yakiwa na doubt, yani hauna uhakika, yatakuendesha kama gari bovu. Maisha ya mahusiano usipokuwa na misimamo yatakuumiza sana hapa duniani. Watu wengi kwa nini wanateseka? Wanaendeshwa kama magari mabovu. Wamekuwa ni watu ambao wanachukuliwa wanyonge, wadhaifu na wasio wa thamani kwenye mahusiano. Ni kwa sababu walionyesha udhaifu, walipoteza ile thamani yao, walishindwa kugundua kwamba wao bado wana nafasi, bado wana nguvu, bado wana uwezo wa kutoyashikilia maumivu kwenye mahusiano. Mahusiano mwiba, mahusiano sumu, mahusiano yasiyokupa amani, hayo yatakutesa na mwisho wa mwisho unakuja kugundua kumbe umeshaumia. Ndio maana kwenye maisha ya mahusiano ambayo sio mazuri, bora uchukue hatua mapema, bora uwe tayari kuyasitisha mapema, bora uwe tayari kumove on mapema kuliko kushikilia kitu ambacho kinatesa maisha yako. Nataka nikwambie hapa duniani una muda mchache sana wa kuishi. Nataka nikwambie hapa duniani ukizidi kushikilia kitu kinachokuumiza, nataka nikuulize, je, ni mara ngapi au ni kwa miaka mingapi au ni kwa muda gani uko tayari kuvumilia mateso? Upo tayari kuteswa kila siku? Upo tayari kuendeshwa kila siku? Upo tayari kutothaminiwa kila siku kwa kipindi gani kwenye mahusiano? Nataka nikwambie, muda mwingine usiwe ni mtu mnyenyekevu, mtu humble kwa kitu kinachopoteza thamani yako. Hata ukiachana na mtu bado una nafasi ya kuishi. Watu wasianze kuhukumu wewe ni mwanamke, oh mara ameachana na huyu Hapana, unachokiangalia ni maisha yako, ndoto zako na hatima ya maisha yako na furaha yako. Hapa duniani usishike kitu kaking'ang'ania na wakati kinakuchoma, kinakuumiza, kinakuhangaisha, kinaharibu maisha yako. Maisha yako ni ya thamani, usikubali yaendeshwe na mtu. Maisha yako una ndoto kubwa sana, usijidharau. Maisha yako una hatima kubwa sana, usijione mnyonge. Una uwezo wa kuthamini, kujaji, kupendwa, kuthaminika na kufanya maamuzi makubwa ambayo yataacha watu midomo wazi. Usiishi kulingana na maisha ya watu, ndoto za watu, malengo ya watu. Kila mmoja na maisha yake hapa duniani. Mimi nimeachana na mwanaume, nimeachana na mwanamke. Hapana, nimeachana naye kwa sababu nimeona mahusiano haya hayanifai. Bado na uwezo wa kuishi maisha ya furaha nayoyapenda. Ukiishi kwa kuangalia watu, kwa kuwasikiliza watu, kuishi mipango ya watu, utateseka, wao wanacheka. Utahangaika, wao wanacheka. Utalia, wao wanafurahi. Kwa nini ukubali kufurahisha watu na wakati wewe unaumia? Kwa nini ukubali kuteseka na wakati wengine wanaenjoy maisha hapa duniani? Maisha ya mahusiano sio gereza. Maisha ya mahusiano sio lock up. Maisha ya mahusiano sio sehemu ya kupoteza thamani, bali ni kuongeza thamani ili uishi maisha hapa duniani kwa furaha. Unatafuta mchumba, sio kwenda kujikaanga, sio kwenda kujitesa, sio kwenda kujiweka kwenye kikaangio na kuanza kupashwa moto na kukaangwa kama yai. Hapana, maisha ya mahusiano ni kwenda kuenjoy, kufurahi na kuendeleza maisha. Usiingie kwenye mahusiano ambayo yanakutesa. Usikubali kuishi kwenye kuna mtu ambaye anakuhangaisha. Lazima uwe tayari kubadilika ndio ukubali kuishi naye. Asipokubali, endelea kuishi maisha yako. Tafuta maisha yako mpaka uyapate maisha yenye furaha hapa duniani, ndio ukubali kuyaishi yale yale. Muda mwingine usiogope kukaa mwenyewe, kuishi single mpaka unazeeka. Ni maamuzi tu. Kuna watu wangapi wameishi maisha ya furaha wakiwa single mpaka leo wanaishi? Usikimbilie sana ndoa eti kwa sababu nitaonekana nimeolewa na wakati nateseka. Nitaonekana nimeolewa au napanda hadhi na wakati nahangaika. Nitaona nimeoa mwanamke na wakati bado nateswa naumizwa. Usiishi maisha ya kuwafurahisha watu, kutaka hadhi kutoka kwa watu, kupata kushangiliwa na watu. Hapana, angalia wewe ni nini kinaendelea kwenye maisha yako, kisimamie na kitakupa matokeo mazuri hapa duniani. Naitwa Kocha Johannes John. Nawapenda sana. See you on the next lesson.